E bana, wanasema lisemwalo lipo na kama alipo basi linakuja. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana waliweza kutamani hasa mashabiki wa Zuchu ni kuweza kuthibitisha kile ambacho Zuchu anacho. Tunakumbuka siku ya jana nilikusogezea story hapa, kuna baadhi ya picha ambazo alikuwa ameweza kuposti kwenye Snapchat na baadhi ya watu kama kina Juma Lokole wakawa wameweza kuzichukua na kuposti. Sasa Romy Jones alikwenda kucomment akasema kwamba mimba imekupendeza. Sasa siku ya leo kutoka kwenye Snapchat ya kwake Zuchu ameweza kuposti picha moja akiwa anaonekana alikuwa photoshoot, lakini amepigwa makeup vizuri, lakini ameonyesha tumbo lake, ni kwamba yeye ni mjamzito. Kwa maana Zuchu ameweza kuthibitisha kwamba yeye ni mjamzito. Sasa kutoka kwenye hiyo picha imeweza kuzua comment nyingi sana, ambao of course watu wengi mashabiki wameweza kumpa hongera kwa namna moja ama nyingine. Sasa hichi kitu bwana, of course kimeweza kuwapendezesha watu na wengi wameweza kumpa pongezi sana Diamond Platnumz, wakiamini kwamba hapo sasa mchumba atatulia, yani mbengele mbengele nyingi zote zitakaa pembeni. Sasa tunafahamu kwamba katika listi ya wanawake ambao Diamond ameshakuwa nao, asilimia kubwa wana watoto, yani ni wachache sana ambao waliotembea na Diamond hawana watoto. Hapa tunamzungumzia Zari, lakini pia Hamisa Mobetto, lakini pia kuna udada wa Kenya huku of course naye pia alikuwa mjamzito na ana mtoto. Kwa hiyo ukiangalia katika hii system pia hawa wadada ambao wote wameweza kuzaa na Diamond Platnumz wamekuwa ni miongoni mwa watu wanaopendwa pia hata na Mama Dangote. Kwa hiyo pengine hichi ni kitu ambacho itakuwa ni kete kubwa sana kwa Zuchu kuweza kujipatia mtoto, hasa kuendelea kupendwa na mama mkwe wake Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kumekuwa na zile sintofahamu kwamba hawa watu wamekuwa hawaelewani, na hata sababu ya Diamond Platnumz kuweza kufunga ndoa ya siri ni kwa sababu mama yake ashaanza kuonyesha dalili ya kutokumkubali Zuchu, hivyo akaamua kwenda kufunga ndoa ya siri ili mradi asimvunjishe tamaa binti huyu ambaye of course wamekaa naye zaidi ya miaka 3 kwenye mahusiano, wameshapeana ahadi sana, wamegombana sana, na mwisho siku akaona acha mstiri kwenye ndoa ili mambo yakae sawa. Sasa kwa hili ambalo Zuchu ameweza kukubaliana nalo, basi linaweza likawa ni sehemu kubwa sana ya kuongeza familia kati yake pamoja na Diamond Platnumz ili mambo mengine yakae sawa. E bana, pita kwenye ukurasa wake wa Snapchat huko utakutana na hii picha, alafu utakuja kudondosha comment yako hapa, tuendelee kukaa sawa.